Haleluya. Na wasalimu nyote mnaonifuatilia katika vipindi vya Morning Light asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena njema yenye baraka za Mungu ambayo Mungu ametupatia katika siku ya leo, na Mungu wetu yuko pamoja nasi tena kwa ajili ya siku iliyojaa matumaini. Na mimi nina furaha kubwa kwa sababu Mungu ametupa upendeleo wa kiwango hiki kwamba tuweze kusimama mbele zake na kuweza kuzungumza na ninyi wote ambao mko katika mitandao ya kijamii mkitufuatilia kwenye kipindi hiki cha Morning Light asubuhi ya leo. Naomba niende moja kwa moja kukuletea neno la Mungu ambalo limo katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka asubuhi ya leo nishiriki na wewe neno la Mungu linalokutaka wewe kutana na uhai wa neno. Kutana na uhai wa neno au uhai uliomo katika neno. Mungu wangu nayemtumikia, nimemthibitisha kwamba neno lake si neno la kawaida. Ni neno ambalo Biblia inaposema lina uhai, kweli ndani mwake kuna uhai. Neno linaishi. Maandiko anasema lina pumzi. Katika Timotheo anasema lina pumzi, maana yake linapumua. Lina pumzi ya Mungu. Pumzi iliyomo katika neno ni pumzi ile ambayo maandiko anasema Mungu alipuliza pumzi ya uhai kwa Adam na Adam akawa nafsi hai. Mungu akampulizia Adam pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai, au Adam akawa nafsi hai. Maandiko anasema neno nalo lina pumzi ya Mungu ile ile. Ile pumzi ya Mungu imo ndani ya neno lake. Kila alipokuwa akisema neno lake, alisema na likatoka kwa nguvu ya pumzi ile ambayo alipumua, alipuliza ndani ya Adam, ikafanya uhai ndani ya Adam, ambao shetani wakati fulani akaja kuiondoa. Adam akapoteza uwezo wa kuwa nafsi hai baada ya kula tunda, akabaki nafsi iliyokufa. Mwanzo alikuwa nafsi hai kabla ya kula tunda, na baada ya kula tunda akawa nafsi iliyokufa. Akafa nafsini mwake, kaitwa sasa nafsi isiyo na uhai, japokuwa anatembea, anaongea, anafanya kazi, lakini ndani mwake uhai wa kimungu haumo tena. Uhai ule haukupotea, ulibaki ukitenda kazi katika neno la Mungu, na watu wote wanaolisikia neno la Mungu, uhai ule unawaingia. Watu wote wanalioamini neno la Mungu, uhai ule unawaingia. Jina la Yesu libarikiwe. Na ule uhai unazaa uhai kwenye kila eneo. Uhai wa lile neno ulipokuja kwa Ibrahim na Sara mkewe, wakiwa wamekwisha kufa kwa habari ya kuzaa watoto, uhai ule uliumba uhai ndani mwao na wakazaa Isaka.
Sara akawa mama wa mataifa mengi, Ibrahimu naye akawa baba wa mataifa mengi, maana uhai wa Mungu uliingia ndani mwao. Uhai wa neno ulienda kwa mtu aliyepooza, ambaye bwana wake Mrumi akida kule Kapernaum alikuja kwa Yesu akamwambia, mtumishi wangu anaumwa, yuko kufani. Yesu akasema neno, uhai ule ukaingia, ukatoka ndani ya lile neno. Lile neno linatembea mara na uhai, na kwa kuwa lina uhai linatembea, likituma linaenda. Yule akida alimwomba Yesu, sema neno. Kwa lugha nyingine alimwambia tuma neno. Neno likaenda. Yesu alipolituma halikujaisha umbali, lilitembea likaenda. Zaburi 147 mstari wa 15 unasema, uipeleka amri yake juu ya nchi na neno lake lapiga mbio sana. Neno likatuma likakimbia mbio nyingi sana, likaenda mpaka nyumbani kwa yule akida, likamwendea yule mgonjwa pale nyumbani, likaingia kwenye miguu iliyokufa, kwenye mishipa ya fahamu iliyokufa, kwenye misuli iliyokufa, likatia uhai ndani yake, ikapokea uzima mara moja, akapona saa ile ile, kwa sababu neno lile ndani mwake kuna uhai, likienda linatembea na uhai. Mungu akasema katika Isaya 55 kwamba neno langu hili nikishalituma likienda halinirudii bure, linaenda na linafanikiwa katika makusudi ambayo nimelituma. Haliwezi kwenda limetumwa halafu likarudi halijafanikisha makusudi liliyotumwa kuyafanikisha. Likituma linaenda linafanya lilichotumwa na linahakikisha limekifanikisha. Neno lile lilienda, watu wakiwa wamekata tamaa, hakuna chakula. Jina la Yesu libarikiwe. Likaenda moja kwa moja kwenye mikate iliyokuwa mitano, likaenda baada ya Yesu kulitamka, akiwa amesema, leo wanafunzi wangu mtalisha watu hawa. Wanafunzi wamesema mikate mitano haitatosha, na hata tungenunua ya dinari nyingine 200 isingetosha. Neno limeshasema mtawalisha, haliwezi kuacha bila kufanikiwa. Neno lilihakikisha limewalisha. Jina la Yesu libarikiwe. Maana neno limesema leo wanafunzi wanalisha mkutano. Leo wanafunzi wa Yesu wanalisha mkutano. Haliwezi kubadilika, haliwezi kugeuka kwa sababu eti ni nyikani. Neno halijui nyikani, linabadilisha jangwa kuwa nchi ya mvua na nchi ya maji. Neno linabadilisha bahari kuwa nchi kavu. Neno haliwezi kushindwa ati kwa sababu wamesema ni nyikani. Neno halishindwi ati kwa sababu wamesema mikate ni kidogo, ni mitano tu. Neno halishindwi kwa sababu wamesema samaki ni wawili. Neno lililosema wanafunzi watalisha mkutano, neno lihakikisha wanafunzi kwenye vikapu walivyoshikilia mikononi mikate ya kutosha watu 5,000 wa kiume bila kuhesabu wa kike na watoto. Liliweza kuweka mikate ndani ya vikapu vyao, ndani ya vyombo vyao vyenye mikate kidogo. Neno lilosema watalisha watu wengi lilitia mikate kwa mamlaka ya neno lotamkwa katika kinywa cha Bwana aliye neno la Mungu, ambaye ndani mwake ndimo mlimokuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Yeye ndiye aliyekuwa neno, neno lililokuwa kwa Mungu, neno lililokuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, Na vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani mwake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na ile nuru inang'aa gizani, na hilo giza halikuiweza. Jina la Yesu libarikiwe. Ametamka mtalisha, hakuna cha kubadilisha. Maandiko amesema niliyosoma, hilo neno lina nguvu, tena li hai, tena ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, na uwezo wa kuchoma mpaka kugawanya nafsi. Neno linafanya operation ambayo hakuna daktari anaweza kuifanya. Daktari ana uwezo wa kufanya operation ya mwili peke yake, lakini maandiko yanasema neno lina uwezo wa kufanya operation ya roho, likatenganisha roho na nafsi. Hakuna daktari mwenye uwezo huo, hakuna specialist wa uwezo huo. Natenganisha kwa operation, kwa upasuaji unaweza kutenganisha roho na nafsi, likatenganisha viungo, likaenda ndani mpaka na mafuta yaliyomo ndani ya viungo, nayo likayatenganisha. Weza kutenganisha roho, nafsi, viungo na mafuta yaliyomo ndani ya viungo, likatenganisha. Lijepesi kuyatambua mawazo na fikra za watu. Jina la Yesu libarikiwe. Neno hilo ndio nalokuja nalo kwako leo. Ndio maana nimekwambia kutana na uhai wa neno, kutana na nguvu ya neno. Neno hili linakuja asubuhi ya leo, linajua unasumbuka mahali fulani. Lifanye operation hapo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Neno hili linajua unaumwa kichomi, linakuja moja kwa moja kwenye kile kichomi. Neno hili linajua una kansa, linakuja moja kwa moja kwenye cells za kansa na kuziondoa kwa jina la Yesu. Neno hili linakuja moja kwa moja kwa mtu yule asiyezaa, linakuja moja kwa moja na kuponya mfumo wake wa uzazi na kuleta uzao kwa jina la Yesu. Neno hili najua kuna mtu ana majini, nakuja moja kwa moja kama moto ulao na inapiga majini na kuyafukuza, na hivi ananisikia kwa jina la Yesu. Neno hili najua kuna mtu amechoka, mambo yake yote yamesimama, hakuna anaoenda. Inakuja na set in motion, nafanya kila kitu kianze kutembea, kilichokuwa kimesimama hakiendi, katika jina la Yesu. Neno hili linafanya vijogota vinasogea. Neno hili linabomoa kuta, linabomoa miamba, linavunja nguvu za adui. Neno lile lilizunguka ukuta wa Yeriko, lilisema mpige kelele. Neno lile lilosema mpige kelele lilikuwa nyuma yao likifuatilia, wakipiga kelele lifanye kazi. Walipopiga kelele, neno likavunja ukuta, likabomoa ukuta, likafanya Yeriko ikatekwa yote, kwa sababu neno linafanya kazi. Neno lina nguvu. Neno limwambia Musa, inua fimbo yako juu ya bahari. Alipoinua fimbo juu ya bahari, kukashanga upepo ulitoka kusikojulikana, upepo ukaifagia bahari, ukatengeneza barabara. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna jambo lililo gumu mbele ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndani mwake kuna uhai, lina pumzi ya Mungu, linaishi, linatembea, linaongea, linatenda. Jina la Yesu libarikiwe. Likiamua kuwaka linawaka, linaitwa moto uteketezao. Likiamua kupiga linaitwa nyundo ivunjayo vipande vipande, linavunja. Likiamua kuponya linaitwa hulituma neno lake nalo hutuponya na kututoa katika maangamizi yetu yote. Linaponya, linatenda kila jambo linalohitajika. Neno likusaidie asubuhi ya leo. Ndugu mtazamaji, najua una mahitaji. Neno likuletee chakula, neno likuletee fedha, likuletee wateja, neno likuletee amani, likuletee baraka, likuletee mafanikio, likuletee ushindi, likuletee uzima, likuletee uponyaji, likuletee yote unayohitaji, likufanyie yote unayoyataka, likuletee majibu ya maombi yako. Neno kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu anaweza kutendea. Mwanamke mmoja alikuja kwa Yesu, ana binti anauma, akaliamini neno la Mungu, wala hakukata tamaa kwa sababu ya neno ambalo Yesu aliongea. Alijua neno likisema na Yesu Ni neno la baraka. Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikatupia mbwa, lakini alilichukua kama hilo nalo ni neno la Yesu. Kuna watu ambao baadhi ya maneno ya Mungu yanawakwaza, ndio maana hawafanikiwi, kwa sababu wamejichagulia yanayowabariki na yanayowakwaza. Hawajui kila neno ni neno la Mungu. Kila neno la Mungu laweza kubariki, kila neno la Mungu laweza kuinua, kila neno la Mungu laweza kutenda muujiza. Mwanamke yule akajua hata neno linalosema sichukui chakula cha watoto nikawapa mbwa, nalo ni neno la Yesu. Akalidaka nalo ni neno, akalipokea, akalipenda, akalichukua na akamwambia Yesu, hata hilo naliamini Bwana, naamini pia kwamba hata kama ni neno ni la watoto, chakula ni cha watoto, lakini hata mbwa wana share yao chini ya meza za bwana zao, wanaweza kula chini ya meza za watoto. Naomba nipe hicho cha chini ya meza, na mimi naweza kula hapo chini ya meza. Jina la Bwana libarikiwe. Hakukwazwa kwa sababu alijua hata hilo ni neno la Mungu. Nawapa pole wanaochagua neno, wanaosema hili la wabariki na hili haliwabariki, wanaosema hili la wafaa na hili haliwafai. Wanachagua neno, hawajui kwamba neno la Mungu ni neno la Mungu na laweza kuwasaidia na kuwapa muujiza. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Yule mwanamke aliondoka na muujiza wa binti yake kwa sababu hachagui neno. Kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu anaweza kuishi nalo na likampa uzima na liachilia uzima kwa mtoto wake. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesema na watu wako kwa namna ya ajabu sana kupitia ujumbe wa asubuhi ya leo. Naomba neno niliachilie kama ulivyonipa mamlaka, liende liwabariki. Kila mtu awe na siku ya baraka leo, awe na siku njema, siku ya mafanikio, awe na siku ya ushindi upitao kawaida, awe na siku iliyojaa baraka, siku iliyojaa amani na furaha ya pekee, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante na kushukuru. Amen.